Naam mtazamaji, karibu tena Bongo 9, na leo nimekuandalia bonge moja la exclusive ambalo linahusu klabu ya Simba. E bwana, kama tunavyojua kwa sasa, siku za hivi karibuni Simba amekuwa ni mteja pale ambapo anakutana na timu ya Yanga. Yanga ameweza kumshenyenta Simba mara sita mfululizo. Sasa kwa inavyoonekana Simba amechoka kuwa mteja. Kwa inavyoonekana Simba anataka kufuta uteja na kutaka na yeye kuweza kupata ushindi baada ya kufungwa mara sita mfululizo na mtani wake Yanga. E bwana, kwa taarifa ambazo tumezipata sisi kama Bongo 9, kwa taarifa ambazo vyanzo vyetu vimetupatia sisi Bongo 9, e bwana, za ndani inaonekana ya kwamba viongozi wa Simba na baadhi ya wachezaji wameonekana wakielekea nchini Kongo kuweza kutafuta mganga ambaye atawasaidia wao kuweza kushinda mechi ya watani wa jadi. E bwana, Simba wanataka kufuta uteja, hivyo basi wameamua kwenda nchini Kongo, mahali ambapo panasadikika ya kwamba pana waganga wengi wa kweli ambao wanaweza kuwasaidia Simba kuweza kushinda katika mechi ya dabi. Lakini pia sio Kongo peke yake, wameweza kwenda na nchini Msumbiji kuweza kutafuta waganga ambao watawasaidia wao kuweza kushinda mechi yao na Yanga. E bwana, kwa sasa Simba hataki tena uteja kwa Yanga, na ndio maana ameamua kutafuta waganga kule Kongo na kwenda kutafuta waganga kule Msumbiji. E bwana, washabiki wa Yanga kwa sasa mjipange kisaikolojia, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa sana Simba akashinda hii mechi kwa sababu ameenda kutafuta waganga wazito kule nchini Kongo na kule nchini Msumbiji. E bwana, dabi ina mambo mengi sana, dabi ina vitu vingi sana, dabi ni zaidi ya futiboli, na ndio maana Simba ameenda kutafuta waganga kule nchini Kongo. E bwana, hii ndio taarifa ambayo nimeamua nikupenyezee mpenzi mtazamaji wa Bongo 9. Sasa huu ndo mwisho wa taarifa yetu, na ningependa nikuombe uweze kusubscribe channel yako pendwa kabisa ya Bongo 9. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami presenter wako the real presenter Richmo TZ. Mpaka wakati mwingine.